Asanteni sana engineer kidogo. Asanteni sana kwa majina, mimi ndio NYWELE SOS, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Na mimi venye mnaniona hapa, mimi ni incoming MCA kule Orera Ward. Mr. Speaker, tena hapa Kenya mzima, mimi ndio president ya vuguvugu ya vijana tujue gava. Vijana tujue gava. Vijana tujue gava. Vijana tujue gava. Very good. Mimi ndio president. Mr. Speaker, Mr. Speaker, order, order, order. Natumia masaa yangu vizuri. Order, order. Order, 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 order. Mr. Speaker, hii bunge ya Jacaranda sisi ndio waanzilishi wa hii bunge, na hii bunge lazima itu benefit sisi. Kama mtu hana ambition ya kusimama, akae huko, akae kwa gunia. Huyo ni mtu ako na nyota ya umaskini. Mimi nilikuwa mjinga shule, siwezi kuwa mjinga shule tena nikuje nilikuwa mjinga kwa maisha. Mr. Speaker. Mr. Speaker, nasema hivi. Nataka kurespond kwa mada zingine zimetolewa hapa. Nimesikia mtu ametoa mada hapa. Akasema ati yo Wajaluo na Wakikuyu ati kabila gani werevu. Ati Ruto alipeleka sijui gas Ol Kalou, akapeleka amehesabu vitu mingi mpaka njahe. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi Mr. Speaker. Mimi nataka kusema hivi Mr. Speaker. Ruto ni president msafi kama pamba na ni mwerevu. Vitu zenye alipeleka Ol Kalou aliwapima na aliwawarn. Ni vitu ambavyo haiwezi wasaidia in future. Hizo vitu Nuru Okanga amehesabu hapa, Ruto hakupeleka. Ruto alipeleka boat. Mount Kenya kuna lake. Kuna lake Mount Kenya. Boti yetu itarudishiwa huku. Sasa hii wamechukua boti yetu wanauzia mboga ya kienyeji. Mr. Speaker, Ruto alipeleka gas. Gas, mdomo ya gas, bana ya gas imekaa hivi. Inajazwa State House. Kama ulipigia nani, ulipigia huyo jamaa, utaenda kujaza gas nini State House? Juu watakuwa naangalia hiyo form. Kama ulipigia Mudende, ingia ujaze gas. Kama ulipigia mtu mwingine, we rudi na gas yako. Kwa hivyo hiyo ni gas ya one term, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nasema hivi. Mimi nasema hivi Mr. Speaker. Mtu mwenye anasema ati kati ya sijui watu wa Ol Kalou na watu wa Nyanza, ati watu wa Nyanza walipewa mapanga. Sisi before Raila Amolo Odinga kufa, si kama Wajaluo, development yetu yote ilikuwa Raila Amolo Odinga. Saa hizi sisi kama Wajaluo, ile development ya Ruto yenye Raila ametuachia sisi kama Wajaluo ni ODM. Hiyo ndio party, hiyo ndio development yetu. Kwa hivyo tukiona tu mtu je ya gari hivi ati anasema sijui watafungua chama ingine sijui inaitwa Kitma sijui nini huko Nyanza, utajua kwa umbwa na nje. Mr. Speaker. Sisi development yetu kama watu wa Nyanza ni ODM. Na mimi nataka kusema hapa, sisi kama Wajaluo tumezoea siasa yetu. Ndio wewe ukuwe kiongozi yangu, lazima unipige kwanza nikuheshimu. Mimi nataka kusema hivi Mr. Speaker. Mimi nataka kusema hivi, mtu yeyote atanipigia Orengo atoroke aingie kwa mahindi, huyo ndio kingpin yangu. Mtu yoyote tu mwenye ananikimbizia tu Orengo hivi aingie kwa mahindi. Umejua Orengo amezoea vita, alipishana na Raila tuo tu, Raila akampiga akamwacha kwa junction ya kuingia kwake. Sasa tena ameanza vita na ule mama ule Gladys Wanga. Alafu Nuru Okanga anasema hapa ati yeye anaweza katia Gladys Wanga. Wataongea lugha gani? Wanga ni msomi, anaongea Kizungu na Kifrench. Nuru Okanga anaelewa Kiswahili na pia haelewi sana. Anaongea ni kama bubu. Hizi zenye anaongea hizi Kiswahili, hizi zinaitwa Kiswahili English. Juu hujui unaongea nini? Kiswahili haina sentence, haina paragraph, haina nini. Hii si Kiswahili, hii ni Kiswahili English. Kwa hivyo Nuru Okanga hawezi katia Gladys Wanga. Yeye ni mtu wa class 1 term 1 na ameoa class 1 term 1. Mr. Speaker, ukiwa class 1 term 1 huwezi kutana na daktari. Mnakutana wapi? Na mnakutana tu ukienda kudungwa sindano. So mtu asikuja hapa aseme ati yeye anaweza oa Gladys Wanga. Anaoa kama nani Mr. Speaker? Aoe wasichana wa kufuafua hapa. Hiyo ndio klasi yake. Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi Mr. Speaker. Nimeona this time round William Samoei Ruto ametuchanua. This time round ndio mara ya kwanza kuona watu wa Mount Kenya wanatolelea ati Wajaluo wamekufa sijui wapi. Nimeona Mr. Speaker, Jana Paul Njoroge wanalia ati venye watu wameuliwa nini Homa Bay. Tangu lini? Na hiyo kitu ilishika roho sana. Nikasema Paul Njoroge analia Wajaluo wamekufa. Nao ndio walicheka Raila akikufa. Kumbe sikuwa najua siri. Nimeona leo result imetolewa kwa hiyo hospitali yenye watu walikuwa wanapeleka. Mr. Speaker, Wajaluo wenye wameingia pale, wameumia pale ni watu 18. Wenye wameumia pale watu 19 ni Wakikuyu. Sasa mimi nataka kuuliza Wajaluo. Kuna magunzi wa Kikuyu wenye wanaishi nini South Nyanza. Watu wako na kilemba kwa kichwa. Watu wa Githomo. Wanga anaweza tumia Githomo. Au watu walibebwa na gari mbio ikawalemea nini South Nyanza wakaingia kwa mahindi ndio wakapatikana. Kwa hivyo hao watu ni watu wa Orengo. Hao ni mashemeji wake. Orengo alitembea na mashemeji, Mr. Speaker. Orengo alitembea na mashemeji. Nimesikia namalizia. Nimeona Rigathi Gachagua jana ametoa press pale Mount Kenya. Anasema anastumu hiyo kitu ilifanyika Homa Bay. Ati anasema yeye ataenda kuleta amani hapo. Mimi nasema hivi. Orengo tuliwacha kwa sababu ni kabila yetu. Rigathi Gachagua au Kanyaga Homa Bay. Koti yako ndio tunaweka billboard Mount nini Homa Bay. Koti yako ndio tunaweka billboard. Mr. Speaker. Sawa, fair hapo, okay basi.